A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa, leo tutakuwa na dua nambari 15 ambayo kuwa inasema dua ya wafunga ndoa. Yaani dua hii inawapasa wale ambao kuwa wameshafunga ndoa na wapo katika usiku wa ndoa. Kwa hiyo inasisitizwa kwa mwanamume kwamba amwekee mkono wake juu ya kichwa cha mke wake na amwombee dua hii. Kwa hiyo ikiwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kuona dua hii, basi tambua kwamba kuna dua nyingi sana ambazo kuwa zimekupita, ni juu yako kuzifuatilia ili kustafidi na kupata faida mbalimbali. Lakini pia kama ilikuwa unaifahamu dua hii, basi nakuomba uisome kila siku, na kama ilikuwa huifahamu, basi sasa ndiyo muda wa kujifundisha dua hii. Lakini vile vile ikiwa bado hauja subscribe, basi nakuomba usubscribe ili upate kila notification zetu, video mpya ambazo kuwa zinatoka katika kipindi chetu hichi cha Jifunze Dua Mbalimbali. Dua yetu ya leo inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allahumma ijma' bainana ma jumi'at ala khairin. Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allahumma ijma' bainana ma jumi'at ala khairin. Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allahumma ijma' bainana ma jumi'at ala khairin. Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytan ma razaqtana. Tuangalie nini maana yake. Allahumma inni as'aluka, ewe Mola wangu, hakika mimi nakuomba khairaha wa khaira ma fiha, ninakuomba kheri za usiku huu, lakini pia na baraka ambazo kuwa zinatokana ndani ya usiku huu. Wa a'udhu bika min sharriha, na ninajilinda kutoka kwako na nilinde kutokana na shari za usiku huu. Wa sharri ma fiha, na kwa yale ambayo kila mabaya ambayo kuwa yanatoka ndani yake. Allahumma jma' bainana, ewe Mola wetu tukusanye baina yetu, ma jumi'at ala khairin, kwa yale ambayo kuwa umeyakusanya, kwa yale ambayo kuwa yanatokana na kheri. Allahumma jannibna shaitan, ewe Mola wetu tuepushe na shaitan. Wajannibi shaitan ma razaqtana, na tuepushe na shaitan kwa yale ambayo kuwa ulio turuzuku. Kwa hiyo unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie kheri ambazo kuwa zinatokana na usiku huo, lakini pia akuepushe vile vile na shari ambazo kuwa pia zinatokana na usiku huo. Lakini unamwomba pia akukusanyie yale yote ambayo ni ya kheri yanayotokana, lakini pia akuepushe na shaitan, pia akuepushe na shaitan na yale ambayo kuwa aliyokuruzukuni au aliyokujalieni. Kwa hiyo hii ni dua ambayo kuwa unatakiwa kuisoma wakati ambao kuwa tayari umeshafunga ndoa na uko katika usiku wa ndoa. Kwa hiyo usikose kufuatilia dua ambayo kuwa inafuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.